Wadau wa sekta ya maziwa wametakiwa kushirikiana na vyama vya ushirika katika maeneo yao ili kukuza sekta hiyo ambayo imeajiri watu wengi katika ufugaji, usindikaji wa maziwa na nyama, hasa katika maeneo ya vijijini ambako watu wengi wana mifugo na maziwa lakini hawajui masoko ya bidhaa zao. Hayo yamesemwa jijini Arusha na afisa ushirika wa mkoa wa Arusha Nerei Kiara kwenye kongamano la wadau wa sekta ya maziwa na mifugo, ambapo amesema serikali imeweka sera nzuri lakini utekelezaji wake unatakiwa uwe wa ushirikiano wa wadau pamoja na wafugaji ili kukuza sekta hiyo ya mifugo kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Halifa Mshana na ripoti kamili.
Wadau wa sekta ya ushirika na mifugo wakiwa katika kongamano la kupitia tathmini ya kukuza ushirika hapa nchini. Afisa ushirika wa mkoa wa Arusha Nirei Kiara amesema sekta hiyo ya mifugo inatakiwa kupewa msukumo mkubwa kwa sababu ina nafasi kubwa ya kukuza uchumi.
Sekta ya mifugo inatoa ajira, inatoa ajira katika sekta zote, kuanzia kule wanakofuga mpaka kule kwenye processing industry. Ukiangalia hata kwenye mabucha, watu wanajiajiri kwenye mabucha, ukiangalia imetokana na masuala la mifugo. Ukiangalia kwenye processing industry ya maziwa, kuna wametoa ajira nzuri tu. Kwa hiyo unakuta yote ni outcome ya nini? Ya kuwa na ile mifugo. Kwa hiyo naweza kusema sekta hii bado ni sekta muhimu sana kiuchumi katika Tanzania.
Bado ushirika wa mifugo hapa nchini unakuwa kwa kusuasua, pamoja na kuwa na maafisa ushirika katika kila halmashauri, ambapo wameshauri kutolewa mafunzo mara kwa mara kwa wafugaji.
Kuna vyama vya ushirika vimeanzishwa, lakini ukuaji wake unakwenda taratibu mno. Kwa hiyo inaonekana kwamba lazima kunahitajika, kuna gap pale. Kuna mambo wanatakiwa wasaidiwe, hasa hasa training, wapate mafunzo kuhusu uzalishaji bora wa mifugo yao, wapate mafunzo kuhusu value addition, kuongeza thamani kwenye mazao yao, na jinsi ya kuweza kufikia masoko ambayo yanaweza kawapa faida nzuri zaidi.
Mratibu wa shirika la kimataifa linalojihusisha na ushirika CRI Edmund Mushi amesema katika kongamano hilo ambalo linawashirikisha wafanyabiashara, taasisi za fedha na watoa huduma za mifugo litapitia na kuangalia changamoto katika tathmini iliyopita
ya sekta ya ushirika na mifugo. Na lengo la hii tathmini pia ilikuwa ni kuainisha changamoto ambazo zipo kwenye sekta hizi mbili pamoja na kujua wadau waliko.
Mfugaji Mepukori Moleli amesema hawana soko la uhakika la mifugo, huku Margaret Siriko akisema ushirika unasaidia kwa kukutanisha na masoko.
Na vile vile tuna changamoto ya masoko. Unaweza ukawa una mifugo lakini hakuna masoko. Tunakuwa na shida katika kuwauza wale ng'ombe.
Kuweza kupata soko la kuuza maziwa yetu kama wafugaji na wakulima, tukija kwenye ushirika ili tuweze kuzalisha bidhaa zetu kwa pamoja na kuweza kufikia masoko.
Makongamano hayo ya wadau wa ushirika la mifugo yanafadhiliwa na shirika la misaada la Marekani USAID na shirika hilo la CRI. Kutoka Arusha, mimi ni Halifa Mshana wa TBC.